Yeah. So hiyo topic ya leo.
Yes.
Ati emotional manipulation.
Inaitwa emotional manipulation disguised as love.
We Bishop, kwanza ni nini ukisema hivyo?
Yeah. Yes. Yeah.
Emotional manipulation.
Manipulation.
Manipulation, yeah.
Yes.
Mara nyingi katika mahusiano kuna kitu tunaita mtu lazima awe na emotional intelligence. Lazima uwe mwerevu kihisia. Mara nyingi ukiwa na hisia na hauna vile unaipima inaendanga out of hand. Na ndio kwa sababu tunasema lazima ukuwe na emotional intelligence. Vile tu tuko na akili za kihisia, pia kuna kutumia hisia vibaya pasipo ukweli. Unaambia mtu nakupenda, lazima unipende na mimi. So watu wengi unapata tunaposema emotional manipulation ni pahali mtu anatumia hizo hisia za udanganyifu ili uweze kumpenda, na mara nyingi wanajaribu kukufanya kitu yenye ukue guilty.
Yes.
Kama sasa, kwa nini unipendi? Kwa nini ukupiga simu? Kwa nini uliamka asubuhi huku nitafuta uko na mwingine? Hiyo ndio kitu inaitwa emotional manipulation.
Okay.
Kuna mapenzi ile kawaida, mapenzi ya ukweli huwa na freedom mingi.
All right.
Unaona, unapenda mtu, unamwamkua asubuhi, ukiwa umechelewa unamwambia nilichelewa. Usipo hata mwamkua atasema najua pengine umekuwa very busy, na pengine haukuweza kupata time ya kuniongelesha, kwa sababu si lazima mtu mmoja aongee.
Busy, yeah. Yeah.
Both of you must talk.
Yes.
So unapata ya kwamba ukianza kuona mtu anakwambia hapana, inaonekana unipendi, inaonekana uko na mtu mwingine, kwa nini hata unikumbuki, kwa nini unifikirii? Hiyo ndio inaitangwa emotional manipulation. Na mara nyingi inakuja pia na kitu inaitwa control. Mtu anataka kujua marafiki zako ni nani, anataka kuona simu yako. Hiyo ndio tunaitanga emotional manipulation.
Okay.
Hey, mbona hutaki nione simu yako? Mbona unalalisha simu yako hivi? Na pengine ulifika tu kwa nyumba na ukaweka simu chini. Kwa hivyo hizo ndio vitu hutokea ambaye inafanya kuwe na kitu inaitwa emotional manipulation.
Na Bishop, tofauti ya genuine love
Okay. Yeah.
Yeah.
na emotional manipulation ni gani?
Yes, hata kuna mtu ameuliza hivyo.
Yes. Yeah.
Ehe.
Ametoka Bomet.
Oh.
Nimeona kwa mtandao.
Yes. How can someone tell kwamba this is
Ehe.
Yes.
And this is manipulation.
genuine na hii? Yes.
Kitu ya kwanza, manipulation huja na a lot of ile kuwekewa mpaka mpaka mpaka, unaambiwa pana, usivae hivi, kwa nini umevaa hivi, marafiki zako ni nani, sipendi huyu rafiki.
Aha.
Lakini ukitaka kujua genuine love inakuanga na freedom. Wewe ndio unakuja unamwambia fulani rafiki yangu, tunapendana, lakini we mwenyewe ukiwa una shida na yeye ndio utamwambia, lakini hatupelekanangi vizuri. Naye anakupatia tu mawaidha, anakwambia mpatie wakati. Ama mtu anakwambia anamwambia kuna mtu amenipigia hapa simu, hebu soma. Akishasoma unaona tu amesoma mahali pale, ajaribu kutafuta mahali pengine, ama kuambia nipatie pin.
Pengine, yes.
Unaona, huyo ni manipulation. Anataka kujua mpaka simu yako inasema nini. Ukitoka kwa nyumba unaambiwa rudi, badilisha hiyo nguo. Na wewe unajua vile umevalia vizuri, lakini yeye hawezi kubali uvae kinjia fulani.
Vizuri.
Kama saa mimi ni mama, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Napata kwamba mume wangu ananiambia hizo nywele sipendi, unavaa nywele hivyo kwa nini? Mbona usinyoe nywele? Mbona usikae kama wamama wengine wa Women's Guild ama Mothers Union? Wewe unakaaje? Mhubiri anakaa hivyo. That is called emotional manipulation, na imewacha kuwa na upendo wa ukweli.
Manipulation.
Lakini upendo wa ukweli sijali hata anakwambia mi upenda hii shati ukivaa, oh, napenda hii dress ukivaa, napenda ukiweka ka lipstick kidogo ama lip balm, unakanga vizuri sana.
Yes.
Huyo mtu ako na freedom. Kwa hivyo ni genuine love. Ukiwa na genuine love haukuangi na hiyo kitu ya kucontrol, lakini watu wengi hawaelewi.
Okay.
Hawaelewi kweli kabisa.
Unaona Jeff vile anitolea macho, nafikiri nimemgusa mahali.
No, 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 as in
Kuna mahali anakuanga na emotional control.
Saa zingine Bishop, unajua Bishop, saa zingine si, I don't see it as manipulation. Ningekwambia, hey, your dress umevaa kidogo, it's too revealing. I don't think nimemanipulate mtu.
Hapana, na kama ameumbwa vizuri,
Yes.
Ndio, hata no, hata wangu anakaa vizuri, lakini Bishop, kuna vitu zingine nafaa kujionea mwenyewe.
na nimeona ameumbwa vizuri wako, anakaa vizuri. Yes, wacha aonekane vizuri. Kwani si mtafutie basi Maxi, avae Maxi.
Sitaki avae hiyo, lakini kuna zingine naona kama kuna features zimeonekana na
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
sipendelei. Bishop, sija manipulate Bishop.
Hautaki mtu mwingine aone kile ambacho unakiona.
Hey, it's meant for myself.
Sasa usipochunga utaingia katika emotional manipulation.
Yes.
Sio kumaanisha si ya ukweli, lakini unakuwa mtu hana freedom. Ni kama mfungwa wako. Katika mapenzi hakuna mambo ya ufungwa. Unaingia si prison, umeingia, hujaingia Kamiti, hujaingia prison maximum, umeingia upendwe. Na huyu mwenye uko naye alete urembo yako. Kama sawe nimekuona umetoka kupata venye ulienda, umeenda maternity, angalia vile unakaa. Inamaanisha kuna mtu anakulinda vizuri ama anakuongelesha vizuri. Lakini akikuweka chini vile vile tutaona, takwambia shida iko wapi.
Sasa Bishop na Kate, Bishop na Kate. Kwa nini watu hupenda kukaa katika mahusiano ambayo ni manipulative? Hata mtu ameona red flags kabisa ziko wazi na mtu bado atakaa tu pale.
Mara nyingi ni uoga. Mara nyingi ni uoga ya loneliness. Nikimwacha ntapata mtu mwingine wapi? Mara ingine umewekwa uoga, siku ile utaniacha, utanitambua, utaniona. Fear pia iko.
Ama utaenda kuteseka ukiniacha.
Ama utateseka. Unajua kukupatia unabii usio mzuri, lakini wengine wanakutisha na kwa vile utanitambua, utaona vile mambo itakuwa. Kwa hivyo mara nyingi watu hukaa kwa sababu ya fear of unknown. Mi nikitoka nani atanipenda? Ni kwa sababu huyu mtu katika emotional manipulation amefanya self esteem yako imeteremka.
Imeshuka.
Sasa wewe ufikiriwe ni mzuri, anakuambia unakaaje, unafanana aje. Nilikuwa na, wacha niseme hivi, napenda kupeana mfano. Nilikuwa na jamaa mmoja katika maisha yangu. Mwanzo mwanzo tu nikiwa msichana mdogo, nimemaliza shule. Yani nimeingia university. Huyu alikuwa ananitusi. Angalia kisogo. Ona kisogo yako vile inachomoza, angalia vile miguu yako inakaa kama mama mzee. So huyu mtu anakufanya kila saa, saa zile atakwambia na leo umerembeka. Unataka tu ukae naye, dependency. Umedevelop dependency kwake. That is emotional manipulation. Lazima kila mmoja vile aliumbwa na Mungu ajipende. Na huyu mwingine akukubali hivyo. Kama umekuja kwa maisha yangu, mbona uanze kuniambia miguu inakaa, sijui macho inakaa, kisogo inakaa? Kweli hukuona hiyo kisogo ukinitafuta? Ndio imekuwa sasa tukiwa katika mahusiano imekusumbua.
Na Bishop, uliweka boundaries gani ili kuhakikisha kwamba umejibuild ama umejiprotect pia emotionally?
Emotionally.
Uliweka boundaries gani?
Kile unafanya, kitu ya kwanza tunasemanga ukuwe na self awareness.
Ndio.
Na self awareness, ukikutana na mtu kwanza ujikubali. Mimi niko hivi, maumbile yangu iko hivi, mimi huongea hivi, masomo yangu imefika hapa. So self awareness is one of the boundaries. Ile unaweka, haijalishi wewe utasema nini. Hata ukiniambia wewe ni mrembo, ni kuniongezea tu. Lakini mimi mwenyewe najijua niko sawa.
Unajua.
Na unajua urembo inategemea wewe vile unaona kitu mrembo, mwingine haoni hivyo. Kwa hivyo mimi nikubali kwanza, wewe Grace, the way you look, you look good. Wewe ni mtu umeumbika vizuri, na vile Mungu alikuumba ndio inafaa. Unaona, si kujilinganisha na mtu mwingine. Basi ukiwa self aware ya vile uko, esteem yako inaenda juu. Kiwango ile haukubali ule mtu atakuja aanze kudictate unakaa namna gani. Na hata akisema ndio unasikiza na unafurahia, unamwambia thank you, lakini unajua wewe, mi najua niko sawa vile wewe usiniletee test yako. Uanze sasa, saa zile tumeingia kwa mahusiano, mi upenda msichana mweupe, mi upenda msichana mweusi.
Na ushaingia.
Hapana, uliniona, uliniona, mbona sasa kile itanisaidia hiyo boundary ni self awareness, kujikubali vile nilivyo.
Ndio.
Watu wengi hawajikubali. Wanapata mtu mwingine ndiye anawapatia validation. Oh, wewe uko sawa, unakaa vizuri, unafanya ni hauna boundary. Siku ile atabadilisha tu a shift, na wewe pia unaanguka kwa sababu you are dependent on him. Yale anakuambia.
Unajua Bishop, unazungumzia mambo mpaka mimi naanza kuona tu picha picha. Like unajua unaweza ona watu fulani katika mahusiano ama a couple. Na hivi vitu ambavyo umezungumzia ya manipulation, na mtu anaangalia simu, anachunguza unaenda wapi, kama unapenda hobbies zako, mtu hataki hata wewe na marafiki zako. You just see kwamba there's a problem. Lakini why is it that watu kama hawa ambao katika mahusiano kama hayo, ukiwaambia kwamba huyu mtu wako hayuko sawa, watadefend huyo mtu kabisa. Even parents wanaweza ingilia.
Unajua hata wanamfanyia excuse. Wacha niseme hivi.
Why do they do that?
Wanafanya hivyo kwa sababu mara nyingi mkikutana mlipendana. Na mlipopendana, hata kama ilikuwa fake, mmoja alikuwa na fake, huyu mwenye anafanya emotional manipulation, wewe haukuwa haraka kuelewa.
Na mara nyingi tunasemanga kuna kitu lazima uwe sensitive, ama kitu tunaita katika mambo ya dini tunaita discernment. Lazima uwe na discernment. Mkikutana na mtu msikize anasema nini.
Okay.
Sikiza anaongea nini. Angalia tabia zake.
Yes.
Inaitangwa body language yake iko vipi akiwa karibu na wewe. Ndio uweze kufahamu huyu mtu amekuja na ukweli, amekupenda kwa dhati, ama ni mtu mdanganyifu. Kwa sababu usipoelewa mwanzo, ukuwe very excited kwa ile talking stage, mwingie dating, mwingie courtship, muoane. Mi nakwambia ukishaingia huko itakuwa ni ugumu mwingi sana.
Yeah.
Kwa sababu utapata ameanza kukuambia kwangu usikuje saa hii. Na wengine saa hizi naona wanatoka. Nilikuwa naongea na dada mmoja ni counselor.
Yes.
Aliambiwa na bwana yake rudi kule umetoka. Na alikuwa kazini. Lakini walikuwa wanafanya kazi fulani mpaka late.
Yeah.
Akaambiwa rudi kule umetoka.
Mtoka.
Akarudi mpaka sasa amerudi.
Oh.
Na bwana yeye amerudi na bwana ndiye anamchunguza huko, na nani huyo anakuja kwako penye unaishi, nani huyo unaongea naye, nani huyo alikuwa kwa sherehe yako.
Mpaka saa hii. Tena anamfuata huko.
Yes.
Lakini amemwambia nikome. Sasa tulimuadvise ukamwambia sasa file divorce. Yeah. Ndio kama umesikia haurudi, kuna njia nyingi za kutoka.
Yeah. Yes.
Yeah. Na hiyo ndio tunataka tuambie watu. Ukiona uko na emotional manipulation ambaye is abusive, ambaye inakuletea hatari, ni vizuri kutafuta counselor, na ukitafuta counselor vile vile ni vizuri kufanya uamuzi umuondokee huyo mtu.
Yes. Okay.
Ndio tuondoe hii vifo vyenye viko.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wapenzi wawili katika ndoa ama katika courtship wakikosana, unapata mmoja anakasirikia mwenzake. Siku mbili, siku tatu, siku nne, ile silent.
Hiyo ni manipulation pia.
Is it a manipulation?
Is also bad silence.
Nilikuwa nataka kuja hapo Bishop.
Silent treatment. Hebu sema, uliza.
Hapo kwa guilt tripping na silence.
Yes.
Yes.
Inaweza affect mtu emotionally.
Inakupeleka hata depression. Kwa sababu kuna mtu ana power capacity ya kunyamazia hata miezi 6.
We.
Haongei, hasemi chochote. Niambie utakuwa katika hali gani?
Mimi nahama.
Mimi
Hiyo ndio inaitwa mental. Na unajua hii month ya May, hii month ya May ni ya mental health.
Yes.
mental awareness, yeah.
Yes.
Na tumeona tumempoteza msichana mmoja kwa sababu ya mental health.
Yeah.
Lazima ujichunge mambo ya afya yako ya akili. Mtu yote anakunyamazia kwa muda wa mwezi mmoja ama hata wiki moja, huyo mtu is a red flag. Tafuta usaidizi, na kama sivyo, anza kujua vile utaondoka katika mahusiano hayo.
What? What? Yeah. Yes.
Kwa sababu hiyo si vizuri ukiwa katika mahusiano. Tunasemanga one of the healthy ingredients kwa relationship ni communication. Na effective communication. Lazima muongee. Hata kama mmekosana, lazima mtafute njia ya kuongea. Ndio hizi chakula kuja ukule. Hata kama muongei mambo mengine, bado unangojea mtatue shida ambayo mko nayo.
So msinyamaziane.
Kwa hivyo nakwambia ukiona kunyamaza kwingi, kama mimi huwezi ninyamazia. Mimi sijui kunyamaza, hata huwezi ninyamazia.
Ai.
Mimi hata huwezi ninyamazia 1 hour.
Mbona uninyamazie wanao mimi?
Yeah.
Sasa mimi hata siwezi nyamaza.
Sasa Jafe unaona. Yes.
Mdomo wangu
1 hour.
Sasa niambie mtu akunyamazie wiki moja.
mfupi. Yeah.
Si utakuwa mgonjwa?
Yeah.
Yeah, utakuwa mgonjwa, utakuwa na ile mental breakdown.
Yes.
Na kutoka hapo depression ingie. Uanze kumeza madawa fulani fulani.
Yeah.
Sasa kutoka hapo utapata mtu anawaza kujiua, anaona haifai. Kwa hivyo nataka kuambia kitu mmoja, hii guilt trip yenye amesema, mtu mwenye kila sana kwambia, na unajua wewe, unajua wewe si mtu mzuri, wewe unajua familia yenu ni nzuri, yetu si mzuri.
Yes.
Wengine wanatumia hali yao ya maisha, background yao, mambo walipitia, kukuweka katika nafasi fulani ya kimapenzi.
Yes. Wow.
Ukitaka ukimkosoa na kwambia unajua mimi sikuwa na mama, wewe ulikuwa na mama, ama ukimwambia sasa kwa nini hatusomeshi watoto vizuri tujitolee, unajua mimi sina pesa ya kutosha, unajua nasaidia watu wetu, nyinyi mko na pesa kwenyu, nyinyi matajiri.
Yes.
Hiyo kitu umeelewa?
Manipulation.
Yeah.
Mtu anatumia ile pity story.
Nuggets.
Hiyo ni emotional manipulation. Na lazima muende mtafute mtu wa kuwasaidia, awe ni mkasisi ama awe ni therapist, ili awache kutumia hiyo mambo, kwa sababu mshakutana.
Yeah. Yes.
Unless mtu anakupatia hadithi anakuambia kwetu tulipitia tabu. Ukiniona hapa nashukuru Mungu tulipitia tabu, hata njaa tulikuwa naye.
Yes.
Lakini wakati wowote unaona sasa saa zote ukiwa na pesa zako anaanza kusema unajua kwetu watu wako na shida, mama yangu hata ni mgonjwa, baba yangu hata sijui. Lazima mpangie pesa yenu, mfanye budget.
I know.
Yeah.
Wa?
Yes.
So kwa Bishop, kwa wale ambao kitamaduni inasemekana kwamba unajua mwanamume ndiye anastahili kuwa the control, the head.
Yes.
Sasa unapata kwamba wanawake wengi sana hawana ile freedom, they lose themselves, yani wanajipoteza, you are not yourself kwa sababu unataka uishi as per Yes.
Yes. Yes. Yes. Submission. Total.
Yes.
You are there to be seen.
Yes.
Not to be heard.
Kuna kabila fulani hapa na sitataja. Wamama na watoto wanawekwa WhatsApp group moja. Wewe una swali ni kuonekana. Hiyo Jafe inakuanga wapi?
Sijui ni wapi.
Umeona hiyo? Umeona hiyo mambo? Mtoto
Wapi?
Hiyo hata sijui, lakini ni dhana potovu,
ati mwanamke ni mtoto.
Yes.
ni mambo ya kizamani.
Mtoto ni mtoto.
Mimi niliambiwa ni jirani wetu wa MC Jafe.
Yeah.
Hiyo hiyo hata sijui kabisa kwa sababu it's a bad thing.
MC Jafe.
Ehe.
It's a bad thing.
Lakini huwa, si unajua ilikuwa.
Ilikuwa.
Ilikuwa, ilikuwa, ilikuwa.
Of course, kitamaduni ilikuwa.
Na ndiye amesema kitamaduni.
Yes, traditionally.
Unapata mwanamke ni kuonekana.
Yeah.
Hauongei, wewe na mtoto wako mko WhatsApp group moja.
Nyinyi wote ni watoto.
Exactly, and that is why Yes.
Na mzee haulizwi neno. Aje usiku asifanye nini, asikuje nini, Usimuulize swali.
Usimuulize swali. Exactly.
Kwa hivyo hiyo ni pia sasa tuseme vile watu wamejielewa. Na hiyo kitu nimesema self awareness, kujitambua.
Yes.
Unapata siku hizi watu hawezi kubali. Mimi kama ni mume wangu nataka nimuulize kitu. Na utapata ya kwamba saa zingine unauliza mtu jambo, anakosa kujibu. Anasema you don't ask me that question.
Yes.
Hiyo pia ni emotional manipulation.
Yeah.
Usiniulize hilo jambo. Don't ask me.
Okay.
Usijaribu kuniuliza.
So Bishop, katika mahusiano ya aina hii ambapo kumejawa na hiyo manipulation ambayo inakuwa disguised kama ni upendo.
Yes. Yes. Yes.
Kuna msichana mwingine alikuwa anasema kwamba mimi wametengana na walikuwa wanaulizwa ni kwa nini.
Yeah.
Anasema kwamba amekuwa katika emotional torture for the longest time because the husband huwa anakuja anamlove bomb.
Yes. Yeah.
Love bomb, boom, anakupatia bomb moja ya upendo unashangaa.
Yes, yes, yes. Yeah.
Alafu kidogo anapotea.
Anapotea.
So what are the long terms, long term effects kwa watoto ambao wana grow katika environment hiyo aina hiyo?
Yeah. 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 Kama hiyo. Wacha niseme hivi, inanirudisha mahali penye naitangwa attachment styles.
Okay.
Attachment styles ni mahali pale unapata mtoto amezaliwa katika environment hamna upendo, ama kuna ugomvi, ama kama hiyo love bombing, baba anakuja anawapeleka out anafanya nini, lakini tena wiki mbili hautamuona.
Yeah. Yes.
Ama unapata ya kwamba kuna hii inaitangwa ghosting. Mko katika mahusiano, pengine mzee anafanya mbali na uko mbali, anakuongelesha wiki mzima vizuri, kidogo anazima WhatsApp, hakuongeleshi, hakuna simu, ghosting.
Yes. Yeah.
Utapata hao watoto kidogo wataanza kupik. Hisia zao zinaelewa ya kwamba mama hajafurahi ama baba hajafurahi.
Yes.
Na hiyo environment inafanya mtoto wa grow akiwa very insecure.
Yes.
Ama hata yeye akikua atakuwa na ile kitu tunaita avoidance. Anahepa. Unaona, katika mahusiano hata yeye ana ghost.
Yeah.
Katika mahusiano hata yeye ana love bomb. Kwa sababu aliweza kuchukua hizi vitu katika background yake.
Wow.
Tunaitanga attachment styles.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Okay.
Yeah, tunaita attachment styles.
Does it affect somebody's self-esteem?
Inaweza kukuaffect. Yes, it traumatizes you. Kama ni environment ya vita, itafanya wewe ukuwe ni mtu insecure kabisa.
It does.
Hata mtu akiingia tu hivi, hata mume wako ameingia, kama baba yako ndiye alikuwa abusive, utapata wewe una stuka katika relationship ukiona mwenzako na mjakosana.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hivyo nataka tulipe bill, alafu tukirudi tuangalie pale kwenye messages.
Watu wametuma maswali pale kwenye Relationship Thursday. Na mtu anauliza, Bishop wangu amesema, wangu anasema kwamba ati atapeleka kwetu mbwa kama mahari kwa sababu eti nina makelele kama familia yangu. Ni Dorcas kutoka kule Mount Elgon.
Atu atapeleka umbwa?
Mbwa kama mahari.
That is being abusive. Hiyo ni manipulation pia.
So it's manipulation pia.
Na vile anafanya huyu awe na uoga. Kuna ile mtu anaweza kuweka katika hali unatembea kama uko kwa eggshells. Unaogopa atasema nini.
I know.
Amemwambia atapeleka umbwa na yeye anataka apeleke mbuzi ama ng'ombe.
Ng'ombe, mbuzi.
Sasa utapata huyu atakuwa kidogo na uoga. Sasa huyu nitafanya nini? Hautaki useme jambo, ni kama unatembea katika eggshells kwa nyumba yako. Una feel trapped na Unakuwa confused.
Yeah.
Pia unakuwa na anxiety.
Yaani unaishi ni kama uko kwa prison, eh?
Uko kwa prison kwa sababu sasa saa zile unauoga hata ya kusema neno. Kama anasema atapeleka umbwa.
Unaogopa.
Si unaona huyo mtu already anakuweka kwa kona. Juu unataka aheshimu wazazi wako.
Anakushtua.
Yes.
Amos kutoka Kisii anasema nataka kupongeza mafundisho ya Bishop. Anasema huwa nzuri sana.
Amina.
Mwingine anasema Kate na Jaffe anasema naitwa Jack, naomba usaidizi wenu. Mimi nimeshindwa kupenda tena since nimalize form 4. The reason being nilikuwa nampendaga dem fulani na hakusema chochote. Probably alikuwa manipulative. Okay, hajauliza swali lakini anasema tu anaogopa tena kupenda.
Arudi kwa, Tunamwombea arudi kwa mapenzi.
Na Bishop anaweza rudi?
Alikuwa mdogo sana na hakuwa anajielewa, pia alikuwa mdogo. Kwa hivyo ajue sasa mapenzi sasa, akichukua muda wake atapata mtu ambaye atampenda na yeye ampende.
Haya, kuna mwingine hapa. Mimi niko na bwana, kitu kidogo ananitusi na mzazi wangu. Ananitusi pamoja na wazazi wangu.
Kushikanisha na wazazi.
Na wazazi.
Kila anafanya anamletea kitu ya uoga. Wakati mtu anatukana mzazi wako ni kumaanisha hakuna mahali unaweza staki hata kukiwa na jambo ama utafute ushauri. Kwa hivyo anataka kukuweka nyinyi wote kwa group moja. What that does, inarudisha nini, esteem yako chini.
Self-esteem, ndio.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukutetea. Huyu amedharau wewe na amedharau mzazi. Kwa hivyo Mungu aingilie kati, waweze kuwa na mazungumzo na walete wazee, walete makasisi ili waweze kutatua jambo hilo. Otherwise it is wrong.
Ruth kutoka Baringo anasema my husband ananikazia sana. Huwa ananiambia kwamba sitaki nikuwe na smartphone, sitaki smartphone na mara nisifike nyumbani kabla ya saa 1 jioni. Sema, Nifanye nini?
Nifanye nini?
Oh, lazima waongeleshwe kwa sababu hiyo sasa anataka kumsukuma katika hali ya depression. Kwa sababu usipokuwa na smartphone na watu wanaona vile dunia inaelekea, mambo yote imeenda hapo kwa smartphone. Ukiona akifanya hivyo ni kuanza kumkalia, na anapomkalia atamfanya asiwe mtu ambaye ana furaha katika mahusiano. Na mahusiano yoyote inatakana furaha na freedom. Kwa hivyo tunamwombea Mungu hiyo njia ifunguke.
Alright.
Yeah.
Wacha tupokee simu pia. Kama una swali kwake Bishop, 0793 047 047 au 0783 047 047. Radio 47, hello. Radio 47.
Hello, Radio 47.
Yes, karibu sana rafiki yangu.
Yes, ni Paul wa Kitale. Nilikuwa nauliza vipi kama mimi nilikuwa na mchumba, tumekuwa naye kwa muda mrefu, lakini sasa ni muda mrefu sasa hatujakuwa tukiongea naye, lakini ni mtu nampenda sana. Sasa sijui kutakuwa aje juu kufikia saa hizi hatuongei naye.
Swali lako ni lipi kwa Bishop?
Sasa swali ni kwamba kama mimi naweza fanya aje, kwa sababu ni mtu nampenda sana, lakini tujiongene kwa muda mrefu.
Okay, asante.
All right, thank you. Acha nipokee simu nyingine hapa kama una swali kwake Bishop, okay. Kuhusiana na kile ambacho tunazungumza hapa studioni, emotional manipulation ambayo iko disguised kama love. Radio 47, hello.
Hello, Radio 47.
Yes, karibu sana.
Salimia Chafe.
Nimesalimika bro.
Alafu Bishop.
Amesalimika Bishop.
Asante.
Naitwa Pachesa kutoka Bomet.
Yes.
Swali langu Bishop, wangu aliniacha miaka 5 yenye imeenda na aliniacha na watoto. Saa hii hata naweza sababu nasikia
Unasikiaje bro?
Unasikiaje? Unasikia vipi? Hey, hi. Radio 47, hello. Hello.
Hello.
Yes, karibu sana.
Vipi?
Vipi?
Poa sana.
Sema.
Salama, huyu ni Jafari hapa Noreli driver.
Swali kwa Bishop.
Karibu sana bro Jafari.
Huyo Bishop amedescribe my wife vile huwa introduction. Hiyo kucheck check au siku hizi umebadilika au nipigii pigii simu. Anaona kama kuna mtu mwingine sijui.
So Bishop amekuongelelea kabisa.
Amekuchorea picha kabisa.
Amemwongelelea kabisa.
All right.
Nadhani kuna mwingine na kumbe ni yeye tu labda.
Asante. Kwa hivyo
Na wako katika ndoa.
Nako katika ndoa.
Ndio.
Lazima awe katika hali ya kuuliza ni nini ilienda mrama.
Okay.
Kwa sababu unaposikia haumpendi mtu ambaye ulimpenda mwanzo, kuna jambo limebadilika. Either kwako ama kwake. Na ni vyema watafute usaidizi, kwa sababu siwezi kuwashauri muache. Hapana, kuna jambo limebadilika. Yeah.
Bishop, na mpenzi na ananitishia sana. Anasema akinipata na mtu mwingine atanimaliza.
Hiyo ni manipulation, emotional manipulation, kwa sababu unapata mtu, unaweza pata mtu hata akiongea tu na mwenzake ama katika njia, ama pengine kuna mtu amekaribiana sana kikazi.
Ananipenda kweli?
Mtu akikutishia ni kumaanisha hiyo ni red flag. Na ni vizuri kutafuta usaidizi, na kama sivyo uondokee hiyo uhusiano. Kwa sababu akikwambia utaona ama anaweza kukuua, basi mwishowe ni wewe itaathiri. Utaanza kupata, unapata uko na depression.
Okay.
Yeah.
Anasema Dennis Gwako kutoka kule Mtwapa, what can I do? Nilikuwa na mrembo, anasema tukapata naye mtoto, lakini alipoenda Saudia anitaki na hata hataki mtoto. Familia yake pia, wazazi wake wanasema ati sisi kwetu ni maskini.
Standards zimepanda.
Zimepanda.
Hiyo mahusiano.
Bishop.
Standards zimepanda. Kwa hivyo ni vyema aondokee huyo mwanamke.
Yeah.
Kwa sababu akiwa hayuko stable, kwa sababu hata mkiwa na mali ama mwende chini, mahusiano inatakana iwe thabiti. Ukiona mtu amebadilika, umeanza kutukanwa juu ya umaskini kwenu, ondokea sasa. Yeah.
Wow. Sasa mimi nauliza, can a manipulative partner change?
Yeah. Yes. Sasa hiyo ndio watu kuwa na matumaini ya kwamba huyu mtu anaweza kuchange. Kuna ule anaweza ongeleshwa, anaweza pelekwa kwa therapy, anaweza ongeleshwa na marafiki wa karibu, na huyo mtu aweze kubadilika. Lakini mara nyingi hiyo ndio inaudhi watu, kwa sababu unangojea, unangojea, unangojea hadi Yesu arudi na habadiliki. Lakini sisemi hawezi kubadilika, chochote chaweza kutokea.
Okay.
Unapompati, unatafuta all avenues. Wacha twende therapy, wacha psychology, wacha pastor amuongeleshe, wacha imama amuongeleshe, wacha marafiki, best couple iwaongeleshe.
Yes.
Hiyo yote ikishindikana, wazazi ikishindikana, basi ni vyema uanze kufikiria nitafanya nini. Siku hizi tunajaribu kuwashauri watu usikae mpaka mambo iharibike.
Okay. BK, yeah.
Yeah. Yeah.
MC Jaffe, umesikia hapo eh?
Nimepata hiyo. Hata mimi niko na swali ya mwisho, Bishop, kwa jealousy.
Yeah.
Yeah.
Is it a sign of love ama ni sign of manipulation?
Najua tu. Kuna jealousy yenye inakaa kama intensity ya mapenzi.
Ndio. Ndio.
Na ikiwa hivyo unaona mtu mpaka anakufuata, inaitangwa nini? Trolling. Aya, anatafuta njia ya kutafuta hiyo simu yako, ama unaongea kwa simu anakuja kwa mlango. Huyo mtu muondokee, kwa sababu hiyo jealous itafanya kifo itokee.
Yeah.
Lakini kuna hii ya kawaida, nilisema hata last time, pahali yote pana mapenzi lazima kuwe na kawivu. Na hiyo wivu kiasi ni nzuri, kwa sababu pia wivu ikiisha itakuwa kama huyu msichana anasema hasikii chochote juu ya mtu wake.
Yes.
Kusikia ni kupenda na pia kusikia wivu. Kwa sababu ukisikia, ukiona anaangalia mtu mahali, na wewe mbona umeangalia hapo, hata kama utasema kwa njia ya mzaha, una kawivu kale kameingia. Kwa hivyo wivu kadiri, na sio wivu ambaye imepita kiasi, ambaye imekuwa kama wazimu.
Yeah. Yes. Okay. Umesema kwamba yule ambaye yuko manipulative anaweza change, na najua kwamba kwa msikilizaji kuna yule ambaye yuko trapped, amependa huyu mtu kabisa, anajua mtu wangu ni manipulative lakini niko pale.
Yeah. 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 Niko hapa
Sasa as you hope for this person to change, what can you be doing personally sasa?
to change. Kile utakuwa unafanya, mi nataka kusema kama pastor, ni vizuri kumwombea na kumuongelesha vizuri, na vile vile kumjaribu kumuongelesha njia unajua baba nakupenda ama mama nakupenda, lakini unajua nini, ukifanya hivi na hivi huwa inaniudhi.
Yeah. Yes.
Wakati ambaye ako katika mudi nzuri, utapata ya kwamba huyu mtu ataanza kuwaza na aseme mbona nisibadilike, unajua mbona nisibadilishe nikuwe kama vile anataka.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu haiwezi kutatuliwa.
Yes. Okay.
Unaweza pata mtu lakini mtu manipulative anakuanga ni hatari. Ni vizuri kukua sana sana on the lookout.
Yeah. All right.
Kujua akoaje, anabadilika wapi, nini inaendelea.
Wow.
Asante sana.
Yeah.
Asante Bishop.
Thank you, Bishop, for your